Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi leo. Nawashukuru sana waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali. Mimi ni mchungaji Daniel Mgogo na nimewaita hapa, nina mambo makubwa matatu ambayo nataka kuzungumza nanyi, lakini kuzungumza na Watanzania wote kupitia vyombo vyenu. Hapa mnaponiona niko na kijana wangu ambaye ni Frank Sanga. Huyu Frank Sanga nina ushuhuda wake mkubwa juu ya maisha yake. Frank Sanga ni kati ya vijana ambao walikutana na Yesu wakiwa gerezani. Kuna mambo fulani yalitokea, changamoto za dunia, akakamatwa akawekwa ndani. Lakini baadaye tukawa tunaenda tunahubiri huko Injili huko magerezani. Kuna baadhi ya magereza huwa wanaruhusu wachungaji kuingia kwenda kusema na wafungwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba baada ya kusikia Injili akaamua kubadilika. Kwa watu wengine wakasema amebadilika kwa sababu yuko jela. Huyu akitoka huenda asiendelee tena na mambo ya kimungu. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hata muujiza ulipotokea akatoka gerezani akaendelea na kumtumikia Mungu. Kwa akaendelea kutumika kwa njia ya kuhubiri, kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amemfanyia. Kwa mimi nilipokutana naye akaniomba kwamba baba, naomba uwe mlezi, naomba uwe kama meneja, mtu naye nisimamia mambo yangu, uwe mlezi wangu. Baada ya kuanza kutoa nyimbo zake na kuanza kuimba, na mimi sijapata nafasi ya kuwalea waimbaji wengi, lakini aliponiomba nikaona kutokana na ushuhuda wake huko alikotoka ni muhimu pia awe na mtu ambaye atakuwa karibu naye. Kwa hiyo nikakubali kuwa mlezi wake, na nilikubali hili kwa sababu wakati mwingine wakikosa watu wa kuwalea wanajikuta wanaingia kwenye mambo mengi ambayo wakati mwingine jamii inaanza kuwalaumu waimbaji. Lakini wakati mwingine kumbe kosa linakuwa sio la waimbaji, lakini kosa wakati mwingine linakuwa kwetu sisi watumishi tunaposhindwa kuwalea. Nimekuwa nikimshauri, nimekuwa nikimshauri vitu vya kufanya, nenda hivi, nenda hivi, ili pia kuyasaidia maisha yake ya kiroho, lakini pia atumike katika jamii bila makando kando. Maana moja ya vitu ambavyo wakati mwingine vinaharibu huduma za watu ni pale unapotumika lakini makando kando yanakuwa mengi, yanakufanya hata watu washindwe kukipokea kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimekuwa mlezi wake, nimekuwa nikimsaidia mambo mengi na kumwelekeza kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa juzi amekaniambia, baba, sasa tayari nimesharekodi wimbo ambao umebeba ushuhuda wa mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Na kwa sababu mimi mwenyewe nimesha pata ushuhuda wake na yajua maisha yake, nikamwambia hebu niletee huo wimbo niusikilize kwanza, nione kama theolojia yake imekaa vizuri. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanatunga nyimbo lakini zinakuwa na theolojia ambayo mpaka unaishangaa kwamba hii theolojia imekaaje. Lakini ukitunga wimbo ukawapelekea watu ambao wanaifahamu vizuri theolojia, wanafahamu vizuri maadili ya kimungu, wakausikiliza wimbo wako, wana uwezo wa kukushauri, toa hii, weka hii, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nikauangalia wimbo wake, nikausikiliza, kwa kweli nimeukubali, umebeba ushuhuda wa maisha yake. Kwa ndio maana nikasema hiki kitu kikubwa kisitoke hivi kimya kimya. Ndio maana tukaona tuite vyombo vya habari ili tuwaambie matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Tumia haya hapa, ili hapa hayako vizuri. Wanakaa na mimi wananielekeza. Ndio maana mnamuona Mgogo huyo ambaye ana trend mitandaoni huko. Ni kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa washauri wangu. Nimekubali kukaa chini ya watu. Sasa kuna watu akipata kwa umaarufu kidogo tu, hataki kushaurika, hataki kuonyeka, hataki kukemewa. Sasa usipokuwa na watu ambao wanaweza kukukemea ukikosea, usipokuwa na watu ambao wanaweza kukuelekeza, kupotea ni rahisi sana. Wakati mwingine watu wanaokusifu unaweza ukalewa sifa zao, lakini wakati mwingine kuna sifa zingine ni za kinafiki. Hawawezi kukuambia ukweli. Wanakusifu hivi mbele yako, lakini wakitoka kule wanasema ila pale anakosea, ila pale ana nini. Lakini ukiwa na watu ambao, kwa mfano sasa Frank Sanga akifanya madudu yoyote huko, kuna watu watajua mlezi wake ni Mgogo. Watakuja tu wataniambia kijana wako kuna moja mbili tatu muone. Lakini sasa kama huna watu ambao ukikosea watu wanaweza kwenda kwao wakawaambia juu ya mapungufu yako ili waje wakuonye. Ndio maana kuna watu wengi wamepotea, wamefanya vitu vya ajabu katika jamii, wamechafua huduma zao, ni kwa sababu hazina watu wanao Wanaowarekebisha, wanaowaonya, wanaowaelekeza. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa mbele kumleta huyu kijana wangu ambaye kwa kweli mimi mwenyewe ninafarijika sana napomuona, nikikumbuka alikotokea na alipo sasa. Naona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwake.
Haleluya.
Kwa hiyo ndio maana nimemleta hapa, labda nimpe nafasi kidogo ili na yeye aweze kusema machache kuhusu huduma yake.
Sanga, nimeokoka kama mzee alivyosema, nimeokoka nikiwa nikitokea gerezani, lakini haikuwa jambo rahisi kwa sababu wengi walisema hapana, hawezi, lakini siku zinaenda, miaka inaenda, sijabadilika. Kwangu Yesu amekuwa ni yule yule jana, leo na hata milele. So nimeamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, na ujumbe wangu mkubwa, Yesu anaweza kubadilisha na kufanya mambo makubwa. Amen.
Amen. Na ndio maana amekuja na wimbo wake ambao anashuhudia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya, na huo wimbo tumewachia juzi hapo, na tunaamini kabisa kwamba watu wengi watapenda kusikiliza. Na ukitaka kusikiliza wimbo wake unaweza kuingia kwenye akaunti yake ya YouTube, search tu Frank Sanga, utapata nyimbo zake pale, na huo wimbo ambao tunauachia leo na juzi watu wengine wameusikia sikia, lakini rasmi tunataka kuuachia leo. Mungu awabariki sana.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.